Hapo hapo
Labda tuende kwa Nenga kidogo tumsikie. Nenga, hongera sana kwa show kwanza.
Asante.
Nandy amesema kwamba ana mpango wa kukuhamisha kabisa kutoka kwenye hip hop kuingia kwenye Bongo Flava mazima. Hii comment ya hii kauli hii ya Nandy, wewe unaichukulieje ukiwa kama mtu wa misingi?
Na mimi sio mtu wa misingi. Mimi ni Mchaga, kwa hiyo element yangu ya kwanza ni biashara. So product yote ambayo kwangu mimi naona ina tija, kwa sababu hivi tunafanya tuna invest, lazima kuwe na return on it. Na muziki siku hizi umekuwa biashara kubwa sana. You can sell your catalog. Unaweza kurisisha catalog yako. Kwa hiyo mimi nafanya biashara, kwa kama naangalia, lakini pia kwa sababu kuna vitu watu wanapenda, kuna vitu watu wamenipa dhamana navyo, walianza kunipenda kwenye hivyo vitu, hivyo siwezi kuviacha. Kwa hiyo kuna vitu naweza kufanya, kuna vitu siwezi kufanya, lakini as much as ni mziki mzuri kutengeneza hit, iko ni kitu ambacho naweza kufanya,
Utaama, utaama.
ila kuhama moja kwa moja sio rahisi. Yeah.
Okay, sawa. Ugumu uko vipi sasa kwenye kufanya transformation ya Nenga ambaye tulikuwa tunamjua ya ligi mbovu si wapi chafukozi mpaka sasa hivi ambavyo yeye anatamani kuona kibiashara zaidi kama ambavyo unasema na yeye ni Mchaga unatafuta pesa. Ugumu uko wapi kwenye kuchange sasa hivi?
Kitu chochote kwanza ni dhamira. Ukiwa na dhamira, pili ni passion, yani so unatafuta inspiration kidogo kidogo, unaweza ukabadilisha watu unaowasikiliza na nini. Kuna vitu vya kufanya unaweza kufanya, ukajaribu, uka practice, ukapata, ukajipata huko. Sio lazima at extent fulani, lakini kama unataka kufanya aina fulani ya muziki wa commercial, kuna watu unaweza ukawatazama wakakuinfluence, ukaona ukachukua kitu kidogo ukajifunza. Kila siku kuna kitu cha kujifunza, na kama mwanadamu unatakiwa kuwa flexible, kujaribu. Kujaribu sio dhambi. Unaweza ukajaribu ikakataa, ukajaribu ikakubali, lakini kujaribu sio dhambi. Kwa hiyo hakuna ugumu. Mimi napenda kujaribu pia. As much as kama ninavyokuambia mimi ni mfanyabiashara, mmoja wapo pia mtu yote ambaye ni entrepreneur, risk ni sehemu ya, yani lazima uwe risk taker. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo unajaribu, unachukua hiyo risk, ikifanikiwa ni biashara inaendelea, isipofanikiwa tunarudi kule kule, hujafukuzwa.
Okay, sawa. Nikimwangalia mtoto wenu Naya, namuona kabisa Naya mwanamuziki huyo hapa. So far kwa experience yenu ambao mmekaa kwenye game, mnakunjua moyo kiroho safi. Naya leo anawaambia wazazi labda anahitaji kuwa mwanamuziki. Nimsikize mama, maana anataka kukataa. Kwa nini? Nini ambacho umekiona kwenye game ambacho utamani kabisa Naya aje kuingia kwenye muziki? Muziki umewapa hela Nandy, umewapa nyumba, umewapa magari makali.
Naona kama Nenga anataka kulijibu hili swali atakuanza nao.
Mimi kusema kweli, yule ni mtoto, ni uzao wangu, lakini mwanadamu kama mwanadamu mwingine ana uhuru na ana haki ya kuchagua kile anachokipenda na anachokiona yeye kina fursa. Hata mimi mama yangu angenikataza kufanya mziki, huenda leo nisingekuwa hapa. Kwa hiyo kama atachagua mziki asifanye kwa sababu unajua sasa hivi anaona watu wanakuja nyumbani sometimes kurekodi, kwa anaona hiki ndio kitu bora, anasikia sometimes, anaona tunatazama labda demo za video, anakuwa kwenye mazingira ya mziki. Kwa hiyo anaweza akapenda tu kwa sababu ni mdogo, lakini kama atakuwa kweli yuko talented, Mungu amembariki yuko kipawa, na Mungu akikupa kipaji unapaswa kukitumikia kwa sababu ana sababu zake za kukupa, kutompa mtu mwingine akupa wewe. Kwa hiyo kama atakuwa na hiko kipawa, mimi kwangu mimi it's a green light. Nitampa tu hints za kwamba tasnia iko hivi na vile. Uzuri kwamba mimi nimeingia tu, vitu vingine nimejifunzia umo umo, unakosea unapatia, lakini ile somo ambalo nimejifunza naweza kumfundisha yeye. Though vitu vinabadilika pia. Miaka ambayo yeye labda anaweza kuja kufanya challenge inaweza sio kama za kwetu, lakini vile navyojua nitamuelekeza, na ana haki na uhuru wa kuchagua kile ambacho as much as avunji sheria ya nchi. Kwangu mimi nitamtengenezea tena mazingira mazuri ya kufollow ile talent yake. Kama ana talent ya muziki nitamfanya awe bora zaidi kadri nitakavyokuwa nabarikiwa. Kama ana talent nyingine nitamsukuma huko huko, Mungu ambariki katika hiko ambacho amemweka ndani yake, akifanya katika ubora. Sito, yani siwezi kumwambia yani sijui kitu gani, lakini vitu ambavyo havivunji sheria ya nchi, Vitu ambavyo haviko kinyume na maadili, kama ni baraka na talent anayo atafanya.
Nenga ulikuwa uoni ile hivi.
Mbona Nandy hataki? Kila ukiongea.
Hivi anajua, mamake mara nyingi hapendi hata wakija dancers nyumbani anafungiwa asione na nini, lakini huwezi kuzuia kitu ambacho kiko ndani ya mtu.
Kila ukiongea eh.
Kwa nini Nandy hutaki?
Umeelewa?
Muziki umekupa mafanikio makubwa, umekupa fame, umekupa kila kitu ambacho ulikuwa unakihitaji.
Sana. So kila lazima wote tuimbe.
Sawa. Kila mtu na
You know, mziki ni mzuri sana, lakini pia mziki ni mbaya sana. Mziki una pressure kubwa sana, especially ukiwa unataka uwe pale always. Pressure is too high. Yani mimi nampenda mtoto wangu kiasi cha kwamba sitamani baadaye apate hiyo stress. Yani unajua watu wanavyotuona hivi tunaimba, tunapata hela, wanaona ni kitu kirahisi, yule anaingia tu studio anaimba sio nini. Lakini the pressure is hivyo. Unajua ukitoa nyimbo mtu ukiwa unatoa nyimbo leo unaweza usilale hata siku hata 5 ulali vizuri, una promote nyimbo. Alafu labda isifike pale unapotaka ifike. Unajua stress ilivyo. Haya, unatakiwa ukue kila siku. Kama ulikuwa unafanya video za milioni 3, inabidi sasa hivi ufanye za milioni 20. Watu washachoka kusikia sikio la kompa la nini, inabidi uhame. Ukihama, unavohama international, kama ulikuwa unafanya budget ya milioni 50, sasa hivi inabidi ufanye 100. You understand? Yani pressure ni kubwa sana ya muziki. Alafu unakutana na watu kwenye mtandao, ngoma mbaya, si nini. Yani natamani apende muziki, afanye, tunamtengenezea mazingira mazuri yeye na wadogo zake watakaokuja, apende enjoy muziki, lakini sio full full, yani sipendi hata kiasi.
Tayari wazazi wana experience, wana connection, wana pesa.
Hata uwe na experience vipi, stress iko pale pale. Muziki, yani muziki sio hela. Muziki ni kufanya vizuri. Umeelewa?
Hamna kazi ambayo ina stress lakini.
Muziki ndio maana kuna watu unawaona alikuwa anafanya vizuri sana na hajaishiwa hela, anavuta unga. Tumeona wasanii wa nje wanafanya vizuri mpaka leo, lakini kachanganyikiwa na fame, anavuta unga.
Okay.
Ni stress ya muziki na exhaust, yani uchovu ule umaarufu na nini unakuwa. Kuna muda mimi natamani tu, yani katika mimi, yani mimi napendaga kuendaga kule kwenye mitumba. Ndo maisha yangu yalikuwa zamani, naenda kule Karume na Sagura, naenda sijui nini. Mimi ni mtu mmoja ambaye ninaweza nikapaki hapo na sasa hivi nikapenda tu miogo ya mtu nikapaki pembeni, nikala hiyo miogo, naye ni msanii naye yani natamani aishi maisha yote, sio ile muda wote. Hata shuleni kama kwa kastaka akifika wanafunzi kinaya kinaya, anamwambia mwalimu I don't like it. Akiamu, lakini hajui kama yeye ni mtu anafahamika yeye, lakini ile wanavyo kinaya kinaya, anamwambia teacher, teacher I don't like it.
Na mashushu huyo.
Mwalimu ananiambia akifika anafahamu wanafunzi wanavyo nini. Sasa hiyo ni mdogo anaona apendi, akiwa mkubwa.
Okay, sawa, tumalizie malizie Nenga. Hatujapata nafasi ya kupiga story na wewe baada ya mshikaji wako. Najua wewe ni mmoja kati ya watu wa karibu sana na Whozu. Yeah. Wewe ni mmoja kati ya watu wa karibu sana na Whozu, mshikaji wako juzi kati tumeona pia amepata mtoto, au sio?
Mtoto.
Na of course kwa shemeji yako Wema Sepetu ilikuwa ni ndoto kubwa sana kupata mtoto na nini, labda pengine what's your take kuhusiana na hii situation?
Ndio.
By the way, imeenda viral sana mitandaoni, najua umekutana nayo na wewe pia tulikuona ulienda hospitali pale ukaweka cha kwako, chochote cha kuzungumza.
Kwanza niwapongeze, nampongeza Whozu pamoja na Wema. Ni kitu kikubwa kizuri, mtoto ni baraka. Watoto wanakuja na vitu vingi sana. Lakini mi naamini ni Mungu ameamua kuzungumza na ulimwengu kupitia wao, kuwakumbusha watu wengine wasikate tamaa, kuwaonesha watu wengine kwamba Mungu yupo, vitu vinawezekana. Kwa hiyo la kwanza kubwa ambao naweza kuwasihi, wasiache kumtumikia Mungu, wasiache kumshukuru. Kupata mtoto ni jambo moja, lakini kuna malezi, na malezi ya mtoto sio pesa tu. Uwepo, mafunzo, kwa sababu ule ni binadamu pia mwingine, kumwandaa awe katika vile ambavyo yeye Mungu amempanga na kuifanya hii dunia kuwa sehemu salama. Kwa hiyo nawapongeza sana, lakini kikubwa anachowahusia wasimwache Mungu. Mungu ameamua kuzungumza na wanadamu, ameamua kuzungumza na ulimwengu kupitia wao, kuonesha kwamba yeye yupo, Kuwakumbusha watu kwamba hakuna kinachoshindikana, na amewapa baraka katika mapenzi yao, amewaonyesha kwamba muunganiko wao umeleta uzao. Kwa hiyo ni muunganiko ambao umebarikiwa. Kwa hiyo na mimi mara zote watoto naamini baraka. Sasa mimi mambo yangu mengi yalifunguka toka tu mke wangu amekuwa mjamzito. Ndio maana unaona hata vitu vingi unaona ni Naya Naya Naya, kwa sababu kwangu mimi imani yangu inaniambia kwamba ili wewe Roja upate labda milioni 2 kwangu mimi, ina maana biashara utakayoletea mimi ya milioni 2, mimi inabidi niipitishe ili riziki yako. Yaani mfano wewe unadalalia gari, ukiniletea mimi ile gari ili upate hela inabidi mimi nilinunue, si ndio? Kama sijalinunua maana yake inaweza kana haikuwa riziki yako. Kwa hata kwa watoto iko hivyo. Kama naye Mungu alimpangia kwamba akuwe katika maisha ya level fulani, basi Mungu anaweza akapitisha kipato kwangu mimi ili kufanya, yani mimi naweza nikapata hela lakini sio ya kwangu, ikawa kwa ajili ya yule mtoto, kwa sababu ameandaliwa mazingira hayo. Kwa mtoto anakuja na baraka. Unaweza kushangaa sasa hivi Whozu deal zinafunguka vitu kibao, lakini zile ni baraka za Ole, kwamba labda Ole ili asome shule ambayo Mungu ametaka yeye asome, aende shule na gari ambayo Mungu ametaka, akae kwenye nyumba ambayo Mungu ametaka. Kwa hiyo ni baraka, kusema ukweli, ni jambo kubwa sana.
Hapo hapo wakati mnazungumza kuhusiana na mtoto wenu, nikasema nitakuuliza kwa sababu wewe ni baba na ulikuwa ukimtania Whozu. Vipi nyinyi mpango wa kuongeza tofauti na Naya sasa?
Tukibarikiwa na Mwenyezi Mungu, mimi bado natamani kuwa na watoto wengi zaidi. Kwa sababu kwetu sisi tumezaliwa wachache, sisi tuko wawili tu. Umeona? Kwa hiyo natamani kuwa na watoto wengi, kuongeza ukoo, kuongeza ndugu, umeona? Na kama ninavyokuambia watoto ni baraka. Kwa muda sahihi, wakati sahihi ambao Mungu atakuwa amenipangia, nitaongeza kwa kadri Mungu atakavyonibariki.
Thank you so much, man.
Asante.